Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki na utakuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza kunipata kwenye ukurasa wa Instagram kwa jina ts_Emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, TikTok, Facebook at EXL Media TZ na YouTube at EXL_media. Tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi with more Bongo News. Welcome back tena mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa bana, stori za wiki hii ni kama zifuatazo. Tukianza kwenye Bongo News, kuna story kwa ya Rayvanny na Mwamposa. Unajua ni mambo ya kuombewa na mambo kama hayo, tutaingilia in detail zaidi. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na Diamond kuperform kwenye CAF Awards huko Morocco. Alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na ugomvi kati ya Stan Bakora na Juma Lokole, msemaji wa nchi, leo kimemkuta na yeye. Alafu pia international news tutaongelea kuhusiana na performance ya Chris Brown iliyofanyika kule South Africa, Johannesburg, na pia vile vile tutaongelea kuhusiana na ugomvi kati ya Offset na Cardi B. Usiende kokote, tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na Bongo News. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa nayokuletea leo inamhusu Rayvanny, artist, mwanamuziki Rayvanny. Usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 13 ambao ni Ijumaa obviously, usiku kulikuwa kuna mkesha ambao ulifanyika na Mwamposa. Kama tunavyojua, anaombeaga watu, ni kama desturi, anaombeaga watu kila mwaka karibia na mwisho wa mwaka kunakuwa kuna huo mkesha ambao yeye anakuwa na uhost. Sasa hivi recently tarehe hiyo hiyo tarehe 13, sorry, Rayvanny alikuwepo kwenye hilo huo mkesha na aliitwa akaombewa, unajua pale mbele ya kadamnasi na nini mambo kama hayo, na Mwamposa mwenyewe akauliza mpaka watu tumuombee ama tusimuombee, unajua watu wakasema muombee na mambo kama hayo. Lakini sasa obviously maneno hayajawahi kuisha Bongo, lazima mashabiki wawe na maneno ya kuongea, umeona eh? Na watu wanasema kwamba labda ile ilikuwa ni kiki, kwa sababu kama tunavyojua Harmonize naye alikuwa ameenda kwenye kanisa la Pastor Tony hivi recently, then after sasa tena tunamuona Rayvanny. Yani what is going on hapa? Watu wanashindwa kutofautisha dini na mambo ya muziki, au hiki pia wanakichukulia kama kiki. Na ndio walikuwa ni maneno mengi sana ya mashabiki, wamekuwa wakiuliza kwamba okay, sawa, huyu ni mwanamuziki, lakini hatujawahi kumuona kwenye kanisa la Mwamposa. All of a sudden saizi amekuja na anataka kuombewa mbele ya kadamnasi. Sasa kama ulikuwa unataka kuja for the sake ya kuombewa, au kwa sababu watu wengine wanaombewa, lakini kila mtu yupo kwenye siti. Kwa hiyo wewe kama unakuja mpaka na, yani kwa sababu wewe tayari unajulikana na unakuja kabisa mbele za watu na unaombewa mbele za watu, cause sio kila mtu alikuwa anaombewa mbele za watu. Hiyo imejenga picha fulani hivi, na watu wamekuwa wakiongea kwamba okay, labda kwa sababu naye sasa muziki wake saizi hautrend, kama kwenda kutafutia kiki sehemu nyingine. What do you think guys? Mnahisi labda kama ni kiki? On my opinion, I feel like kuna kutofautisha kati ya mziki na dini, unajua eh? Na naona yeye Rayvanny alikuwa ameenda for the sake ya kuombewa siku hiyo. Sidhani kama ameenda for the sake ya kiki. Na unajua obviously sawa, Mwamposa ni jina kubwa na anajulikana na watu na watu wengi sana wanaendaga kanisani kwake, unajua na mambo kama hayo, lakini sidhani kama alikuwa ameenda for the sake ya kiki. I feel like sawa, wasanii hawaendagi mara kwa mara makanisani nini, na hatuwezi tukajua labda anaendaga kwenye hilo kanisa, ila for some reason siku hiyo ndo ilijulikana kwamba yupo na ndo Mwamposa naye akaamua kumuita pale mbele for the sake ya kumuombea, unajua eh. Na I feel like pia Mwamposa naye amefanya vile kuonesha watu kwamba hata kama sawa mnafuatilia mziki wa kidunia na mambo kama hayo, bado kuna kukaribishwa kwenye kanisa la Mwamposa, kitu kama hicho. Yani kuna upako ambako huko huku wenyewe hawajudge mziki unaofanya na kanisa. Kwa hiyo you guys, what do you think? Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini. Okay, story nyingine ninayokuletea leo inamhusu Diamond Platnumz, the best in the game kama tunavyojua, yani piga huo garagaza, whatever happens, Diamond Platnumz yeye ndo one of the best artists hapa Tanzania, sio Tanzania tu, East Africa kiujumla. Sasa kama tunavyojua Diamond Platnumz hakuweza kuperform kwenye Furaha Festival, kwenye festival iliyopita kutokana na ugomvi ambao ulikuwa unatokea hapa na pale, lakini hivi recently kumekuwa kuna news kwamba Diamond Platnumz ataperform Morocco kwenye CAF Awards ambazo zitafanyika huko Morocco, na I feel like hiki kitu so yani sio news kwa sababu obviously ni Diamond Platnumz, lazima kwenye hizo stage kubwa au kwenye kumbi kubwa lazima aalikwe. Na wale watu ambao hawajui, CAF Awards ni awards za mpira ambazo zinawapa wa accolades au kuwapa maua yao wacheza mpira wa miguu. Na kwenye siku hiyo sasa ambao watu walikuwa wacheza mpira watakuwa wanapewa awards zao, Diamond Platnumz atakuwa ni msanii mmoja wa wasanii ambao watakuwa na perform siku hiyo. Na I feel like kuona kwamba msanii wa Tanzania anakuwa kwenye kumbi kubwa kama hizo na kupewa accolades kama hizo inaonyesha kwamba mziki wa Bongo unafika kwenye heights ambazo inahitajika, unajua eh? Kwa sababu I feel like Diamond Platnumz obviously ameanza kufanya mziki muda mrefu tangu 2007 na ngapi huko, lakini na pia tayari alikuwa ameshapata fame ya kiaina fulani, ikafanya mziki na Neo kipindi kile, I Wanna Marry You na mambo kama hayo. I feel like kipindi kile ilibidi ndo wampe accolades kama hizi au wampe sifa zake au maua yake ambayo anastahili, lakini sio mbaya, it's never too late. Naona kama saizi ameweza kupata hizo accolades, I feel like in the future pia kutakuwa kuna mambo makubwa zaidi. So what do you think, mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini, tuende kwenye break fupi, tutarudi na more Bongo News, then tutaenda international news. Okay, karibu tena kwenye kipindi cha Bongo mpenzi mtazamaji. Story nyingine inayokuletea ya Bongo leo hii inahusiana na ugomvi kati ya Stan Bakora na Juma Lokole. Sasa kama tunavyojua, Mwijaku alianza kwanza kupost kwenye social media platform yake picha ya Harmonize na Kajala wameshikana mikono, unajua eh. Alafu akaandika kuna kitu kikubwa kitatokea tarehe 15. Tarehe 15 ilikuwa jana. Kitu kikubwa kilichotokea ni nini? Ugomvi na ngumi, mambo kama hayo. Kwa hiyo yani hamna kilichoonekana zaidi ya huo ugomvi ambao ulitokea siku ya jana. Na ugomvi umeanzia wapi? Ni kwamba Juma Lokole alikuwa upande wa Kajala, alafu Mwijaku na Stan Bakora walikuwa upande wa Harmonize kwa jinsi scenario ilivyo play out. Mwijaku na Stan Bakora walikuwa wanaipromote hiyo show, wakaita pale nini waandishi na mambo kama hayo, ila Juma Lokole akawa ameenda pale for the sake ya kukataza bana, hapana, hii nanili conference inabidi isiendelee kwa sababu Kajala yeye hajaafiki hichi kitu. Sasa kwa sababu zile mavutano sio ni nini, Juma Lokole anaambia bana, wewe achana na hiyo incident. Kajala hataki kurudiana na Harmonize, mnajaribisha kulazimisha mambo ambayo hayawezi yakawepo. Mwijaku naye upande mwingine anasema kwamba Harmonize anampenda Kajala, yeye anataka future na Kajala, anaona kama kutakuwa kuna something big hapo, na yeye anaona mpaka ndoa kati ya Kajala na Harmonize. Sasa huo mvutano ukapelekea mpaka Stan Bakora na Juma Lokole kuanza kugombana, mpaka Stan Bakora akamchania shati Juma Lokole, umeona? Kwa hiyo sasa sielewi, sijui hizi ni kiki au vipi, kwa sababu mimi on my side naona kama hizi ni kiki, kwa sababu wahusika wenyewe ambao nyie mliwapromote hawakuwepo siku hiyo. Ehe, what are you saying? Sasa mnaongelea nini hapo wewe Mwijaku na Stan Bakora? I feel like Juma Lokole ameenda pale kuwashanisha, kuonyesha kwamba jamani, hivi vitu havipo, kwa nini mnavilazimisha? Yani just stop. Okay, na ndio ikapelekea sasa huo ugomvi. Na I feel like ye mwenyewe Kajala pia anaona kabisa kwamba hamna mahusiano ambayo yataendelea kati yake yeye na Harmonize. Ndio maana hata yeye mwenyewe pia hajaonekana kwenye hiyo incident. Na Harmonize pia naye hajaonekana kwenye hiyo incident. Hata sijui walikuwa na promote nini kwa kweli hapo. Au labda tu ilikuwa ni one of the kiki, labda kutaka sijui, I don't understand what was going on behind the scenes. Sasa what do you think? Unaona kama labda was it justified kuona kwamba Stan Bakora na kugombana na Juma Lokole mpaka kuchana mashati na kuaibishana na mambo kama hayo? Na ukiangalia kulikuwa kuna waandishi wengi. Kwa hiyo pale yani kumekuwa kuna mvutano fulani hivi. Juma Lokole yeye hajakiongelea kitu chochote bado, lakini najua haya mambo lazima ataongelea kwenye interviews ambazo anazifanya Wasafi. Na obviously kama tunavyojua Juma Lokole hajawahi kukaa kimya, ataongelea hii issue na kwa kashfa. Na kitu ambacho kimekuwa kikizua maneno mengi pia, watu wengi wamekuwa wakisambaza sambaza maneno kwamba oh, mara Juma Lokole shoga, sio mambo kama hayo. Sasa kilichozidi kuleta ugumu ni kwa sababu baada ya Mwijaku kusema kwamba huyu Juma Lokole anakataa sijui nanilia hii conference ifanyike, mambo kama hayo. Kuna yeye anataka kuolewa yeye, anataka kuolewa yeye, na kuna mwandishi akamuuliza akasema kwamba wewe unavoongelea hiyo kwamba unataka Juma Lokole kuolewa yeye, what do you mean? Yani akasema hapana, kwa sababu yani ni kama mwandishi akataka kudokeza fulani hivi kwamba unamaanisha nini kusema kwamba anataka kuolewa yeye? Na ukiangalia tayari kuna tetesi ambazo wanaongelea kwamba Juma Lokole shoga na mambo kama hayo. Kwa hiyo it felt kama labda Mwijaku alivyoongelea hiyo kama alikuwa ana solidify vitu fulani hivi. I'm not insinuating anything jamani, sileti news zote hapa, mimi naongelea kilichoongelewa siku ile na ambacho kilichopo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unahisije? Do you think kwamba Kajala na Harmonize watarudiana au unahisi tu kwamba hizi ni kiki tu za upcoming project ya Harmonize? What do you think? Kama kawaida, leave your comments down below. Tunaenda kwenye break fupi, alafu tunarudi with international news. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. So story nyingine international yo ya kwanza katika international quality ya leo, Chris Brown the artist. Tunavyojua tarehe 14 na tarehe 15 kulikuwa kuna news kwamba Chris Brown ataperform Johannesburg, lakini before the performance kulikuwa ilikuwa inatokea watu wengi ambao ni wana mashirika domestic violence hawataki Chris Brown aperform Africa kutokana na incident ambayo ilitokea mwaka 2009 ambapo Chris Brown alimassault au alimpiga Rihanna kipindi hicho mwaka 2009. Sasa kama tunavyojua performance ilifanyika tarehe 14 na tarehe 15 kwa the stop hiyo kuna nini ya kutaka ya kuto kutaka Chris Brown asiperform haikufanya kazi, ndio maana akaenda kuperform. Lakini I feel like oh, kwamba Chris Brown alikosa na mambo kama sasa we have to let bygones be bygones unless labda kama kuna evidence nyingine ambazo zinaonyesha Chris Brown kuendelea ku assault wanawake, lakini bila hicho kitu, kama ni solely kutokana na yeye ugomvi wake, I mean kumpiga, sorry, not ugomvi kwa sababu it was not compensated, lakini kumpiga Rihanna kwa mwaka 2009, I feel like ni muda sasa umepita, we have to let that go kwa sababu Chris Brown is one of the greats, yani ni performer mkubwa sana. Kwa hiyo kuacha legacy yake iwe kutokana tu na kitu kosa ambalo alifanyaga mara moja haileti, inafanya kama inapunguza uhalisia au nguvu au maua au tuseme maua yake, hatumpi maua yake ambayo anayastahili kwa asilimia zote. Na pia vile vile tarehe 15 Davido naye alikuwa ameenda kuperform South Africa kwenye hiyo show ya Chris Brown, na waliweza kuperform nyimbo ya Davido Blow My Mind ambayo alimfeat au alimfeature Chris Brown, na the performance was astonishing kama kawaida. Kama tunavyojua Chris Brown yeye kwenye kuimba, kucheza, all that, he's so good at that. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, what do you think? Unahisi labda kama do they have to still kuibeba hizo guilt ambazo alizifanyaga Chris Brown miaka hiyo 2009, au unahisi labda it's high time waiache iende? Kwa sababu I feel like na mwenyewe Rihanna pia tangu incident ilivyotokea kipindi kile hajawahi tena kuiongelea kwenye social media kwa ukubwa tena hivi recently. I feel like hata kama sawa hajaisema kwamba nimeshaipotezea na mambo kama, I feel like ameshaipotezea, na kuna kipindi alisema kwamba yeye na Chris Brown hawana bad blood pamoja na yote yalikuwa ametokea, lakini walikuwa wanaongea kuna kipindi and stuff, na Rihanna says kasha move on, ni mama tayari mwenye watoto wake wawili. Sasa hizi news kila siku zinazidi kuletwa kwenye mitandao, unajua watoto wake watakuwa na watakuja kuziona hizo incident. Na pia vile vile for the first time after so many years, baada ya watu kuto kutaka Chris Brown apate tuzo kwenye platform tofauti tofauti, Billboard wameweza kumpa tuzo Chris Brown kwenye album yake ya 1111 kwa sababu imekuwa ikitrend sana nyimbo zake kama 1111 hiyo hiyo au nyimbo ya Under the Influence zimekuwa zikitrend sana social media. Kwa hiyo ameweza kupata hiyo tuzo after a while kutokana na incident ambazo zilikuwa zinatokea, na watu wengi pia wamekuwa, mashabiki pia wamekuwa wakiongelea wakiwa wanataka Chris Brown, kwa sababu kulikuwa kuna kipindi ambavyo Ciara na Chris Brown ilibidi wa perform kwenye show na ilikuwa ni Vanguard Awards za kuweza kumkumbuka Michael Jackson, na walikuwa wanaenda kuperform nyimbo za Michael Jackson na mambo kama hayo, ila walizikataza. I mean the show ilikataliwa baada ya muda fulani kutokana na incident hiyo ya Rihanna. Unless Chris Brown anaendelea kufanya makosa kama hayo, I feel like it's high time saizi mambo inabidi ya, unajua yaendelee na watu inabidi wasahau, sio kusahau kwa sababu watu pia wanaendelea kuwa victims wa domestic violence, lakini ameshalipia, alienda jela na mambo kama hayo, so it's high time ya yeye kuendelea kufanya career yake bila kukumbushwa makosa ambayo aliyafanyaga miaka hiyo. Kwa hiyo what do you think, mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini. Okay. Story nyingine nayokuletea leo mpenzi mtazamaji, internet news inamhusu Offset na Cardi B.
Kama tunavyojua wote hao ni rappers ambao wamekuwa wakiwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, walioana actually. Lakini hivi recently kumekuwa kuna news kwamba Cardi B na Offset wanapata divorce. Okay, from the get go, kwanza tukianza kutana na historia ya mahusiano kati ya Offset na Cardi B, kumekuwa kuna yani drama hazijawahi kuisha kwa kweli, kwa sababu when they started dating walikuja kuachana baada ya Cardi B kujua kwamba Offset alikuwa anamcheat na mambo kama hayo, then wakaja kurudiana, they were engaged, wakapata mtoto Kulture, then wakapata mtoto wa pili The Waves, then wamepata tena mtoto wa tatu sasa hivi hivi recently. Lakini baada ya mtoto wa tatu kupatikana, Cardi B akatangaza kwamba yeye ana divorce Offset na kila mtu inabidi aende njia yake. Lakini sasa maneno yamekuwa mengi hapo, kwa sababu iliyopelekea mpaka Cardi B kutaka kumdivorce Offset ni kwamba kipindi hicho ambapo Cardi B alikuwa na mimba ya Offset, Offset alimpa tena mimba dada mwingine tena. Kwa hiyo at the same time ambapo Cardi B alikuwa na mimba na Offset, akampa mimba tena mdada mwingine, lakini kwa mdada mwingine hakuzaa kwa sababu Offset inavyosemekana alimwambia mdada afanye abortion. Sasa baada ya Cardi B kuzipata hizo news ndio akaamua kuachana na hiyo relationship, na aliingia kwenye social media na akaongea maneno mengi sana live, Instagram live, akaongea maneno mengi sana, akasema kwamba hiyo relationship imeisha, yani Offset ni mtu ambaye yani kama alikuwa anamshusha Cardi B, Cardi B yeye alikuwa anajitahidi sana ili for the sake ya Offset kutokuwa insecure, kwa sababu kama tunavyojua Cardi B is way more known na fame, success kubwa sana kuliko hata Offset. Kwa hiyo kuna vitu vingi anasema yeye, kuna kazi nyingi ambazo alikuwa anazikataa, au kuna vitu vingi, sacrifices nyingi ambazo ilibidi azifanye for the sake ya marriage yao na kuto kumfanya Offset asijihisi mdogo kama mwanaume kwenye hayo mahusiano, lakini it didn't work. Offset bado akaendelea kumcheat na kumaibisha huko mbele za watu. For the first time naye Cardi B akasema kwamba saizi yeye ana move on na hataki tena. Sasa hivi recently kulikuwa kuna news ambazo zilikuwa zikisambaa social media, tutawawekea kwenye page yetu ya Instagram kama kawaida, kwa sababu it's kind of personal. Unajua kuna cursing nyingi na matusi kama yote, na kumbuka watu yani nini, Offset alikuwa anasema kwamba bado anamtaka Cardi B, anataka wakutane na mambo kama hayo. Cardi B akaweka straight face akasema bana, whatever happens, mimi na wewe mahusiano yameisha for good sasa hivi, kwa sababu I feel like Offset bado yeye anahisi bado kama ana control fulani hivi na Cardi B, kwa sababu wamekuwa waki kuwa ongoing, yani back and forth, back and forth kwenye mahusiano yao, wanaachana, wanarudiana. Kesho mtasikia sijui Offset alikuwa na mdada fulani, kesho utasikia, unajua news nyingi nyingi. Na all this time mtu ambaye alikuwa akifanya makosa ni Offset, kwa sababu hata mara ya kwanza, hata mara moja hatujasikia kwamba Cardi B akimcheat Offset. It's always Offset kumcheat Cardi B, Offset kumcheat Cardi B. I feel like it's high time saizi Cardi B move on. Na I feel like mara ya kwanza pia ilikuwa ni ngumu ngumu sana kwa Cardi B kumove on, kwa sababu tayari alikuwa ameshazaa naye mtoto, tena mtoto wa pili, tena amekuja for this time the third kid, na yeye mwenyewe ameona kama bana, hata kama huyu mtu nikimzalia watoto sita, 10, hawezi akaja kubadilika. Kwa hiyo yeah, for the yani this I feel like hii kitu ni official, yani I feel like sasa hivi Cardi B ana move on for good. Na kuna tetesi tetesi kwamba Cardi B kasha move on na kuna huyu rugby player au football player wanasemaga wanaovaga madude fulani hivi, lakini haijathibitishwa. Kwa hiyo I feel like this time Cardi B, yani she's really done. She's really done na mahusiano yake kati yake yeye na Offset. So what do you think? On my opinion, as usual, lazima na mimi nitoe opinion yangu. I feel like Cardi B is way off better than that guy. Sijui hata aliona nini pale. Anyways, moyo kichaka. Anyways, moyo kichaka. Kwa hiyo yeah, I feel like inabidi ya move on sasa hivi. Cardi B anaweza kana mtu yote ambaye anataka kuwa naye cause ana kila kigezo. She's talented, ni mzuri, mwili, body tea, hata kama ni surgery, lakini and she has everything ambacho mwanamke yoyote anatamani kuwa navyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama kawaida ulikuwa na mimi your host Emiliana. Unaweza ukanipata social media @ts_Emilove, na pia vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, Facebook, TikTok @EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Endelea kufuatilia. Till next time.